Vijana na wasichana. Kwanza tulikuwa tunawabatiza wanaruka kama Masai kwa maji, wamejazwa roho na njia isiyo ya kawaida. Alafu tukiendelea kuwabatiza makodomu ikajaa kwa maji. Sasa tukashindwa na nini, kauliza vizuri, ni ya nani? Backslider wa pili, naye aliyepandwa penye miamba, huyo ndiye alisikia lile neno akalipokea mara kwa furaha. Unaona watu hawa kwa kanisa wanapokeanga neno kwa furaha mpaka wananiinulia mikono hivi. Hawa sio wengi wanadumisha, kwa sababu ukikula mtu haongeangi. Ukiona mtu anaongea, nikimpa chakula hakuli. Ukipea mtoto chakula na analia, anakula. Mtoto ambaye anakula, jirani hawezi kujua kuna mtoto kwa nyumba, maana amejaa mdomo, amenyamaza. Na diposa wakati tunahubiri mahubiri ambaye ni ya chakula, tunapanda mbegu, we don't expect you to make noise. Lakini kuna watu wana make noise sana. Hubiri headline hiyo ni hivyo, hakuli. Ui, hakuli. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, doesn't eat. Vile anaongea unajua hakuli. Watu wale wanakula, hata ukiwaambia Bwana asifiwe unasikia hawajibu, maana walikuwa na kitu wanatafuna kule ndani yao. Huyo mtu msikilizaji wa pili alisikia neno akalipokea kwa furaha sana, mpaka mwenye kuhubiri akafurahi, we watu wamerukaruka. Walipokea kwa furaha. Verse 21, lakini hana mizizi ndani yake, bali anadumu kwa muda. Ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara huchukizwa. Hao watu wanafurahi Isre mahubiri kihubiriwa, wanakwazika Isre kukiharibika. Nimekwazwa sana leo na nimesema hii kanisa kwanza nitaiwasha mpaka unashindwa, ni wewe ulikuwa unarukaruka siku nyingine, lakini nimekwazwa. Hawa wanarudi nyuma kwa sababu neno wanalipokea na wako na mawe. Mawe ni kusema kuna mambo amekataa kuashiria, hata kama ameokoka kuna principles yako nazo. My mother sitawahi kumuongelesha tena, lakini juu ya yote nimeokoka. Hiyo ni mawe. Ndugu yangu, mimi siwezi kukosa kuongana, maana nikikosa kuongana biashara itaharibika. Lakini hiyo sio kusema sijaokoka, bado nimeokoka. Hiyo ni mwokofu aliye na mawe. Kuna mtu kwa kanisa mimi siwezi kumsalimia. Mimi hata wakati pastor anasema salimiane, nikiona ni yeye simsalimii. Lakini juu ya yote nimeokoka, Yesu ni Bwana. Huyu ni mtu ameokoka lakini iko na mawe ya unforgiveness. Nakumbuka Yesu akifufua Lazaro, alisema ondoeni jiwe. Hawezi kufufuka kukiwa na jiwe. Amen. Na sasa hapa kuna watu mko na mawe. Hata nikiongea nirukaruka juu hauwezi kubadilika. Vile umeamini ni hivyo. Okay, yenyewe Harrison amehubiri, lakini unajua kuna mambo ambaye hiyo hauwezi kubadilisha, maana utakosa unga. Ako na mawe. Amen. Amen. Haya, kuna watu saa hii ninahubiri hapa ya kwamba backslider ni mbaya na sio vizuri kuokoka alafu unarudi nyuma. Na boyfriend amemngojea pale kwa parking, kwa hiyo kangali umeona kanoti hapo, ni boyfriend iko ndani. Umeona mzee hapo amelalisha kiti kabisa hivi, sio mfanyikazi na sio mzee, ni practice practice. Okay. Na ako pale na hawezi kumaliza. Nikimaliza ibada unafikiria ataenda amwambie enda nyumbani tumemalizana na usirudi kwangu tena. Nimeamua. Atafika hapo asema na kibisho. Anatuambia tusiwe na boyfriend, hata mimi nashindwa. Kwani anataka tukakae mbinguni? Twende nyumbani. Wanaenda. Hawa wameokoka lakini wako na mawe inaitwa boyfriend, mawe inaitwa girlfriend, mawe inaitwa kukosana, mawe inaitwa kukwasika, mawe inaitwa kuiba pesa, mawe inaitwa kurusha kitu, mawe inaitwa ubroka. Hizo ni mawe. Amen.
Na kulingana na vile mmenyamaza, mmesikia hiyo mawe mahali iko. Uliza jirani kama ameona mawe mahali iko. Hiyo jiwe lazima liondolewe ndio Lazaro atoke. Wewe ndio utoke ndani, lazima jiwe liondolewe. Na hilo jiwe likikosa kuondolewa, neno linapotea, unarudi nyuma. Amen. So ni mtu ameokoka, lakini ako na mambo yake. Ameokoka vizuri, Yesu ni Bwana, ananisikiza na furaha na anasema leo mahubiri ni mazuri, ni number 1. Alafu ako na appointment na mganga jioni. Hata anazidi kumwandikia nikienda kuhubiri, ni kama mahubiri imekaa kidogo. Nipe dakika ingine dhate, hata anaonekana kama atamaliza na dhate. Na nikisema haleluya, amen, hauwezi kujua. Akisema amen, anatengeneza appointment na mshawi mwingine na mganga mwingine. Mwingine ananisikiza hapa na anaambiwa ni wapi amengojewa. Unajua hii lodging tunakuanga hapa nyuma tumeandikwa Tabora. Niko hapo chini. Na ako hapa akisema amen. Aya, niulizie jirani, ni mawe gani una suspect uko nayo? Hawezi kukuambia. Si unaona amefanya hawezi kukuambia. Lakini hiyo mawe mkikosa kuondoa, you will permanently be backsliding. Hata neno likihubiriwa na mhubiri ambaye anapaa hewani, hakuna kitu itafanya. Maana kuna mawe. Wakati unashiba msingi, unakuta mawe. Hiyo msingi sasa labda mulete tingatinga, maana haiwezi kwenda tena. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyo linapohubiriwa na moyoni kuna mawe. Ulikataa kusamehea watu, hiyo ni mawe. Ulikataa kuongea na your sister, mawe. Kuna pastor mlikosana, mawe. Kuna pesa za mwenyewe ulichukua, mawe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tulikuwa tunafanya ubatizo wa youth. Mchungaji Mwaura. Youth tunawabatiza vijana na wasichana. Kwanza tulikuwa tunawabatiza wanaruka kama Masai kwa maji. Wamejazwa roho na njia isiyo ya kawaida. Alafu tukiendelea kuwabatiza makodo ikajaa kwa maji. Sasa tukashindwa. Na nini kauliza vizuri? Ni ya nani? Mpaka nikashindwa kama ni mto imejitoa yenyewe. Tena hawa nikauliza kuna mtu pengine hapa iko na mwenyewe ndio hizi vitu zimetokea. Mimi nilishangaa. Haya, uliza jirani tukikusearch. Mwambie tuseme, roho aseme fanya quick search. Tutatoka na nini? Nilikuwa naambia watu tulienda tukikemea wazimu na moyo. Of course tuliambiwa na pastor unaweza kuponya wazimu. Hiyo power mmepokea. You can heal the, yani akatuambia mambo mengi. Tukitembea hivi tukiwa wadugu wanne, tukaona wazimu mbele. Tukaambia naangalia wazimu. Huyo mmoja akasema yule wazimu anapiganga watu. Labda tumkemee na moyo, tukimkemea na sauti atasikia na atatupiga. Tukaanza kukemea, in the name of Jesus we bind you demons. We command you to be cast out in the name of, kwa moyo lakini si kwa mdomo. Wazimu nikaona alikuwa anaokota makaratasi, nikaona ameinama amenyamaza hivi. Na hawezi kusikia sauti yetu. Tulikuwa about 50 meters. Akakaa hivi, nikaona amesimama imara, akasimama hivi. Tukaona hatuangalii, tukakuja kupita. Wakati tu tumefika karibu kupita, aliruka mbele yetu. Mimi sijawahi kuogopa vile niliogopa. Nilikuwa naambia watu wazimu kama huyo namtoa pepo zote. Anaoga, anaenda kuhubiri. Nilipojipima sasa nikiwa practicals, unajua theory ni rahisi. Sasa practicals ndio nilisikia sina kitu. Alikuja, hii wazimu na mimi sijui ni wazimu aina gani. Alikuja akasimama mbele yetu. Hatuwezi kuondoka, tumekuwa kama sumaku imetushika. Akakuja karibu na mimi mpaka pua lake na langu. Nilisikia linaguzana. Biblia ikaanza kunikumbusha ya kwamba kuna watoto walikuwa wanaitwa wana wa nini? Wa Skefa. Nikajua time imefika. Kwanza nilijua vile tutatolewa nguo ile spidi tutaenda.
Na ni town. Akasimama akaniangalia, anapumua vibaya, harufu mbaya. Lakini siwezi kuondoka, nikamwangalia, akaondoka kwangu. Akasema, akaenda kwa wa pili, akaenda kwa watatu, akaenda kwa wanne. Alitufanya hivyo. Zote tumeogopa mpaka unaogopa kuondoka asije akakushika ukiwa wa kwanza. Aliposhika kufika kwa kwanza alimwambia, mwenzangu, hata wewe unanikemea na ni rafiki yangu.